Mimi nataka kuambia MCA vizuri hivi. Juzi tumeona pale kuna wengine walikuwa wamelala mpaka kwa parliament mpaka asubuhi. Na mimi nataka kuambia nyinyi mfikirie vizuri, ni tamu ngapi imebaki ndio huyu mama atoke kwa kiti, kama mnataka atoke kwa kiti. So awe MCA msilie kwa huyu mama Kawira Mwangaza. Juu hata hapa sisi tukiangalia hapa Nairobi kuna wale wenye wamepatiwa pesa zimetoka mpaka zikatoka kwa county zikafika kwa sub county zikafika mpaka kwa sub location. Lakini hakuna mtu mwenye anashughulika na kila mtu. So ule mama Kawira Mwangaza anashangaa ni kila mtu akisema ati wanamuimpeach kila siku, wanamuimpeach, wanamuimpeach 3 times. Na unapata wenye wanamuimpeach ni wanaume, si wanawake. Hata kama kuna kitu alifanya makosa, kando na hii hakuwapatia pesa iweke kwa sub county iende mpaka kwa CDF, inakuwaje kila siku mnamuimpeach? Tamu yake mngojee tu, imebaki tu miaka 2 tu, tuseme ni miaka 2, wachaneni na huyu mama afanye kazi yake, atoka aende. Ni kama ataendelea, hakuna shida pale. Haya, nikimaliza narudi kwa huyu nani CS wa stima, anaitwa nani, Wandayi. Wandayi, wacha nikwambie ukweli. Na mimi nataka kuambia mashemeji ukweli. Hapo naye tutake tudanganyane. Hiyo kitu yenye umesema hautakubali ati stima ipunguzwe. Hautakubali ipunguzwe. Sisi tulikuwa tunafikiria ukifika pale wewe ndio utatetea wale sasa watu wa, yani tuseme kama watu wa, tuseme tu watu wa Azimio wote utawatetea. Lakini unafika pale pia wewe ndio mwenyewe unasema ati hautakubali, which means token kama unalipa 50 ikuletee unit moja itakuwa inalipwa 200 ikuletee unit mbili. Na wewe ni CS surely. Na wewe tena huyo mtu mmoja wewe ndio unasema ati uwezo unapinga vikali.
Endelea. Nani, endelea, endelea nani?
Unapinga ati stima, wewe unasema unapinga vikali sana stima isipunguzwe. Yaani stima ibaki pale pale ilikuwa. Sisi tulikuwa tunafikiria mmeingia pale kutuokoa. Kumbe mlikuwa mmefika pale pia nyinyi ndio mnataka kunyanyaza wananchi kabisa. Ndio kwa sababu unafika hapo umetoa mada, mtu anaongea opposite kwa kitu yenye umesema. Mimi ninaambia Opiyo Wandayi, kabla uingie kwa serikali, wewe ndio ulikuwa unapinga hiyo serikali. Sasa hiyo umeingia pale tukafikiria wewe ndio unatusaidia, tena wewe ndio unakuwa unaweka pale mtego ingine yenye inakuja inaumiza mtu wa chini. My friend, hakuna haja tudanganyane. Tuko kwa serikali na tena tuko kwa serikali. Asanteni.